Mwili wa askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Mpwapwa George Chiteto umeagwa leo katika chuo cha St. John jijini Dodoma. Marehemu Askofu Chiteto alifariki Septemba 3 mwaka 2022, muda mfupi baada ya kutoa mahubiri katika ibada ya mazishi ya mke wa askofu mwenzake iliyofanyika Muheza mkoani Tanga. Leo wakati wa kuagwa kwa mwili wa askofu huyo, AyoTV imepata nafasi ya kuzungumza na kijana Zakaria Mbogoli ambaye alikuwa akifanya kazi na Askofu Chiteto katika shughuli mbalimbali kwa karibu ya zaidi ya miaka 8. Kijana Zakaria Mbogoli amesimulia jinsi ambavyo Askofu George Chiteto alivyokuwa akijitabiria mara kwa mara kuwa kauli yake ya mwisho ataitoa wakati akihubiri madhabahuni, ambapo amesema zaidi ya miaka 5 alikuwa akiwaambia jambo hilo hilo kwamba hatamani kufa kifo cha kuwatesa watu, yani kwa kuumwa na kuwahangaisha madaktari, badala yake alitamani afe akiwa anahubiri. Zakaria ameongeza kuwa askofu alikuwa akisisitiza kifo cha namna hiyo na kukipenda sana, na hata alipolazwa kipindi cha nyuma aliwaambia hawezi kufa hospitalini, badala yake lazima afe madhabahuni. Mara ya mwisho Askofu Chiteto alikuwa akitoa mahubiri kanisani mbele ya umati wa waombolezaji, na alipomaliza alikaa kwenye kiti kama kawaida ya wahubiri, na badala ya muda mchache tu waliona anaishiwa nguvu na kuanguka, na alipofikishwa hospitalini alibainika amefariki. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Asante sana. Kwa majina naitwa Zakaria Hezroni Mbogoli. Mimi ni zao la mtumishi George Chiteto ambaye amepumzika. Yeye alikuwa ni babangu wa kiroho, alikuwa ni mchungaji wangu, mchungaji aliyefungisha ndoa yangu, ni mchungaji ambaye amenilea katika mengi. Mimi nilikuwa ni kama mbadala wake pale ambapo anakuwa na majukumu. Kwa mfano ana mikutano, alikuwa na mikutano mingi sana hapa nchini na nje ya nchi. Kwa hiyo mara alipokuwa na huduma na hana nafasi, alipenda kunituma mimi. Kwa hiyo mimi nilienda kule kuhudumu kwa niaba yake. Na kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu. Aliwabariki sana watu. Aliwafundisha watu vitu vingi sana. Na maisha yake kwa kanisa, kwa walio wa Kristo na wasio wa Kristo yamekuwa ya baraka sana. Kwa kifupi, kwa habari ya maisha yake na habari ya namna ya safari yake, wengi wanaweza kawa wanajiuliza. Wengine wanaweza kazusha hata maneno ya kwamba pengine huyu mzee amerogwa. Mimi kufanya kwa ukaribu sana kwenye huduma nina zaidi ya miaka 8. Nafanya naye mikutano, natembea naye. Mimi alikuwa ni kama baba, tutalala chumba kimoja, tutaenda huduma eneo moja. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza maneno mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alianza kuniambia wakati tukiendelea na huduma ni zaidi ya miaka 5. Alikuwa ananiambia, Zakaria mwanangu, mimi sihitaji kufa kifo cha kuwatesa watu. Mara niumwe, niende hospitali, nianze kuhangaisha watu na manesi. Mimi ninataka mpaka dakika ya mwisho niwe napiga pawa. Kuhubiri alikuwa anapenda kuita anapiga pawa. Alikuwa anasema mimi nataka kauli yangu ya mwisho izimikie nikiwa napiga pawa madhabahuni. Ile kauli kuna wakati mwingine nilimkemea kwa sababu alikuwa ni babangu kwamba mzee, sasa kama ukikatika unapiga pawa itakuwa ni aina gani ya kifo? Utadondoka ghafla, ukidondoka ghafla italeta picha mbaya. Lakini aliendelea kusisitiza kwamba Zakaria, mimi lazima niondoke, hicho kifo nakipenda sana. Nakumbuka mwaka jana alipata shida kidogo. Akatoka kwenye huduma zake akarudi, akawa na homa na baadaye akawa amelazwa kwenye hospitali moja hapa Dodoma inaitwa DCMC. Wakati amelazwa pale, baadaye amepata afadhali, mimi nimepata taarifa nilipoenda kwenda kumwona, aliniambia akasema, Zakaria, ukisikia mimi nimeenda hospitali ninaumwa tu, nimetoka nyumbani ninaumwa, siwezi kufa. Kwa sababu mimi lazima kauli yangu ya mwisho izimikie madhabahuni. Kwa mara ya mwisho nimewasiliana naye Alhamisi, alinipigia simu. Tukawa tunazungumza habari ya huduma ambayo ilikuwa inatarajiwa kwenda kufanyika nyumbani kwao Mpwapwa, kijijini Inzomvu. Ulikuwa ni mkutano wa siku 8 ambao ulikuwa umeandaliwa na wanachuo cha St. John University, na mimi nilikuwa ni mhubiri. Kwa hiyo akaniambia, mwanangu, Tunaenda nyumbani. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kunipa taarifa. Tunaenda nyumbani, mkutano unaenda kufanyikia nyumbani. Ninaomba ujiandae mara mbili zaidi. Kwa hiyo kwenye yale mazungumzo tukazungumza mengi, lakini baadaye akarudia maneno yale yale ambayo alizoea kuniambia. Ilishakuwa ni sehemu ya maisha ya kwamba lazima tupige pawa mpaka dakika ya mwisho. Na kweli baada ya pale tukazungumza, ilikuwa ni jioni karibia saa 1 kasoro, tukawa tumeagana. Sikujua kama alikuwa na safari ya kwenda Tanga. Ijumaa hatukuwasiliana, lakini Jumamosi mchana nikapigiwa simu na rafiki yangu mmoja ambaye yuko hapa St. John na kuniambia kwamba mzee amepata shida wakati akiwa anahubiri. Niliposikia vile, akili yangu ilirudi kule nyuma kwenye zile kauli zake ambazo amekuwa akiniambia mara kwa mara ya kwamba mimi nataka dakika ya mwisho inikute napiga pawa. Haikunishtua habari ya yeye kudondoka, maana baada ya ile taarifa ikuchukua dakika mbili akanipigia tena akasema taarifa zimekuja, mzee ametutoka. Haikunishtua kwamba mzee ametutoka. Nilichotafuta, maneno yake yaliishia madhabahuni kweli au alikaa kwenye kiti akazungumza? Kwa sababu ambacho alikuwa anasema ni kwamba yeye neno la mwisho atalizungumza madhabahuni, manake nje ya hapo hawezi kuzungumza. Na ni kweli nikaa na wahoji ambao walikuwepo pale, akasema alihubiri akamaliza, na alipomaliza akaketi kwenye kiti kama ambavyo wahubiri wote wakati tunaketi na kumshukuru Mungu, na katika hali ya kumshukuru Mungu the right moment wakaona ni kama anadondoka. Kwa hiyo kauli yake ya mwisho ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa ni ya maombi madhabahuni. Napenda kusema kwamba wengine wanaweza kazusha wakasema pengine huyu mzee kuna jambo lilifanyika, wengine hata akachanganya na imani za kishirikina, lakini sio kweli. Mzee alijua mauti yake na mzee amekuwa akizungumza hivyo kwa muda mrefu. Mimi ni kijana wake wa karibu sana kwenye huduma yake na amekuwa akinieleza haya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo niwaombe jumuiya za Kikristo na Watanzania kwa ujumla na Dayosisi ya Mpwapwa ya kwamba isifike mahali tukaibua imani ndani ya kwamba inawezekana huyu mzee amerogwa. Hapana, Mungu wetu ni mkuu sana. Kama Mungu aliweza kumlinda miaka yote, wachawi hawakuwepo na wenye kuroga hawakuwepo, walikuwepo, lakini Mungu ni mkuu na mzee hajarogwa na ilikuwa ni saa yake. Na kingine cha kushangaza ni kwamba mzee alikuwa hajapangwa kuhubiri, alikuwa amepangwa mtu mwingine kuhubiri kwenye ule msiba kule Tanga, lakini kwa sababu saa yake ilikuwa imefika na kwa sababu staili ya kuondoka kwake ilikuwa ni lazima awe anahubiri, Mungu alimtengenezea nafasi na akapewa nafasi ya ghafla na kile ambacho alikuwa anakihitaji, na ile safari yake, aina safari yake ikawa imetimia. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, Mungu atubariki na tufariji kwenye haya. Asante sana.
Kwa kile ambacho tulikuwa tunahoji wale Tanzania ambao walikuwepo kwetu, nini ambacho akizungumza kwenye yale mahubiri yake ya mwisho?
Kwa habari ya mahubiri yake ya mwisho alisema lazima, alikuwa anasema, je, una hadhi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Kwa sana sana alichokuwa anasisitizia ni habari ya ufalme wa Mungu. Je, una hadhi? Unaishi duniani, ukisha nyamaza unaweza ukaingia huko mbinguni, au unavaa tu mavazi kwa sababu unavaa? Kwa kweli hayo ndiyo yalikuwa mahubiri yake ya mwisho, na wale ambao wamefuatilia zile klipu alikuwa anazungumzia sana hicho ya kwamba je, una hadhi? Sio mchungaji, sio unajiita sijui shemasi, lakini je, una hadhi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Hiyo ilikuwa ni kauli yake ya mwisho.
Nini sisi tunajifunza kutoka kwenye maisha ya baba yetu?
Baba yetu ni mfano bora wa kuigwa. Amesimama kwenye imani tangu alipoanza. Sisi tumezaliwa tumemkuta, lakini ameisimamia imani. Alikuwa haangalii cheo chake kama kitu cha kujivunia. Aliitwa na makanisa madogo, aliitwa na makanisa makubwa. Naomba watumishi wa Mungu tujifunze, Mungu anapotuhekimisha isifike mahala mazingira mengine tukakataa kwenda, kwa sababu alikuwa ni askofu, lakini bado alikuwa anaweza kwenda kwenye maeneo hata yaliyo ya chini kabisa. Alikuwa ni kiongozi mkubwa chuoni ambako alikuwa anafanya kazi St. John, lakini alikuwa anaweza kwenda kuhubiri vijijini. Kwa hiyo tujifunze kwake, twende kila mahali. Shambani mwa Bwana ni mavuno ni mengi, hata kijijini nako ni shambani mwa Bwana.